Meru. Nataka muelewe hivi, hii nchi yetu hii ya Kenya imechelewa miaka nyingi na mambo duni, mambo madogo, mambo ya chuki, mambo ya ukabila, mambo ambayo haisaidii wananchi. Tunagawanyana na dunia inaharibika. Na mimi nataka niwaeleze, kwa hii miaka mitatu kuna kazi tumefanya na tumetengeneza foundation mzuri. Tumepanga mambo ya kilimo, sasa tunazalisha mahindi zaidi, tunazalisha kahawa zaidi, tunazalisha maziwa zaidi, tunazalisha chai zaidi, na dunia inasonga. Lakini ile kazi tumefanya ndani ya miaka mitatu ya kilimo, transformation ya kilimo ndio tupate chakula zaidi, transformation ya elimu ndio tuajiri walimu zaidi na tuhakikisha kwamba kuna madarasa na kuna pesa ya kusomesha watoto wetu, kuhakikisha ya kwamba tuko na SHA ili tuweze kushughulika na mambo ya matibabu ya wananchi wa Kenya, tuhakikishe ya kwamba tunapanga mambo ya stima, tuhakikishe ya kwamba tuko na pesa ya kuendesha mambo ya barabara na mambo ya madaraja na mambo yale mengine. Hiyo kazi tumefanya miaka mitatu ni kazi mzuri, lakini haitoshi. Nyinyi mnanielewa? Hii Kenya imechelewa miaka nyingi. What we have done in 3 years is good, but it's not enough. We need to up our game. We need to raise the standard. For far too long, we have dealt with the average. We have dealt with the usual. We have dealt with the normal. It is time for us to elevate our game, to make sure we take this country to the next level. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu viongozi. Mimi nimeongea na hao wabunge wote wa Kenya, moja baada ya mwingine, na nimewaambia hii Kenya haipaswi kuwa third world country. Hii Kenya haitoshi na haifai kuwa third world country, kwa sababu tuko na wananchi wenye bidii, tuko na uwezo wa kubadilisha hii nchi yetu. Tusiwe tunang'ang'ania ama tusiwe ni nchi ambayo bado tunaagiza chakula. Just imagine, miaka 60 baada ya sisi kuwa nchi huru, bado tunaagiza chakula bilioni 500. What a shame. Na ndio mimi nataka niwaulize ndugu zangu, hapa Meru mnahitaji maji, ni kweli ama si kweli? Ili tuweze kubadilisha Meru hii tunahitaji dams karibu 3 ama 4 kubwa. Tunahitaji karibu bilioni 40 ya Meru peke yake. Lakini tukienda kutafuta pesa kule nje tumepata bilioni 40 ya Kenya mzima. Unaona mahali makosa iko? So lazima tujipange vizuri. Na nimewaambia hawa wabunge wangu ya kwamba hii Kenya kuanzia mwaka huu tutajipanga vizuri ili tuwe na pesa ya kutosha kuinua kilimo yetu. Tusiagize tena chakula ya bilioni 500, tuanze kuuza sisi processed, value added, mambo ya chakula kutoka Kenya kwenda masoko ya kimataifa. That is the transformation we need. Tuwe na pesa ya kutosha kujenga zile mabarabara ambazo tumeanzisha. Kwa muda mrefu tunakaa hapo tu nusu nusu, oh, tunajenga hii barabara inakwama, tunajenga hii barabara inakwama, tunajenga hiyo barabara inakwama. Nyinyi mliniuliza juzi ya kwamba mnataka tutengeneze dual carriageway, vile tumetengeneza ile ya kutoka Thika kwenda mpaka kule Maroa, tunataka pia tujenge kutoka Makutano hapo, tuweke barabara ya kuja mpaka Meru mpaka hapa Maua, iwe dual carriageway, barabara iwe mara mbili. Hiyo inahitaji pesa nyingi. And that is why mimi nimeambia hao wabunge, sasa tutatengeneza mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza, tunatengeneza infrastructure fund ambayo itatusaidia kujenga dams kama ni 30 ama 40 Kenya mzima hii. Hata kama itatugharimu bilioni 600, tuwe na hiyo pesa. Jambo la pili, itusaidie kwa mambo ya infrastructure ya mabarabara. Hapa Meru bado tunahitaji barabara nyingi, na tukiendelea na hii pesa kidogo kidogo hatutafika mahali tunatafuta kufika. Jambo la tatu, tutengeneze stima zaidi. Tunahitaji 10,000 megawatts mpya ya stima Kenya hii.
Ile tuko naye Kenya mzima ni 2 billion 2, 2300 megawatts. Ni stima kidogo sana. Kwa hivyo we need to move to the next level, na kwa sababu hiyo hao wabunge wamekubaliana na mimi, tutatengeneza IPO ile ya Kenya Pipeline, tumetengeneza privatization program, tumetengeneza monetization program ili tuweze kubadilisha nchi yetu, tutoe Kenya kutoka ile third world ya watu maskini, tupeleke Kenya first world, mahali nchi kama Korea, mahali